Fresh.
Alright, so as I told you, story number 1 tupo na Chuchu Hans na amepita leo kwenye Refresh. Ukizungumzia miongoni mwa wasanii wa filamu ambao they've been kwenye industry kwa muda mrefu ni pamoja na Chuchu Hans. Lakini pia mahusiano yake nayo yamekuwepo kwa muda mrefu vile vile. Mahusiano yake kati yake yeye na Ray mpaka wamepata mtoto mkubwa tu sasa hivi, lakini swali ni moja tu na leo ndo hilo tu tunahitaji tujibiwe. Maswali yamekuwa mengi sana kutoka kwa mashabiki zenu mitandaoni. You guys mmepitia mengi, ups and downs, kuachana, kurudiana, sijui hivi vile. Sasa swala la ndoa, hapo kwenye ndoa inakuwaje unakuwa kwenye mahusiano ya muda mrefu kiasi hicho, mtoto mpaka anakuwa mkubwa, alafu ndugu zako nashindwa kweli kutufanya tule pilau dada yetu Chuchu Hans, kweli pilau ya ndoa?
Kama Mwenyezi Mungu akupanga hata tufanyeje? Mungu akipanga, kama mimi Mungu kapanga mimi nitaolewa Bajali tutaoana. Kama hakupanga basi, kama akupanga nitaolewa mtu mwingine. You never know.
We, hebu muogope Mungu. Unaweza kuolewa na mwanaume mwingine na upo na Baba J?
Na mimi katika riski na Mwenyezi Mungu. Kama hakupanga Mungu mimi niolewe Bajali, mimi naweza kuforce? Mimi nani?
Kwa nini hauamini?
No, yani kwamba ni Mungu mwenyewe akipanga ndo zinakuwa zile mudi zitakuja, tutakaa tutaongea swala la ndoa itakuwa hivi na hivi na hivi. Lakini kama Mungu akupanga, ataendelea na maisha yake, mimi nitaendelea na maisha yangu, maisha yataendelea.
Mna muda gani sasa hivi kwenye mahusiano? Ah, Ray naye kakaza miaka 10 ndoa unashindwa hata mahari.
Sasa kama mimi sio mwanamke wa maisha yake, yani kwa nini mimi sio mwanamke ambaye anategemea kuolewa katika maisha yake? Yani kwa nini anioe? Sasa utakuta mimi nimetaka labda kuzaa na mimi tu, au mimi labda na future yake. Huwezi jua nafsi ya mtu, unajua? Na mimi mtu wa siwezi kumwambia mtu nioe nioe hivi. Na kila kitu kinakuja chenyewe tu, huwezi kukilazimisha. Kwa sababu ukilazimisha mwisho wa siku ndo tunaolewa Ijumaa, kesho kutwa naachika, nyinyi mtakuja kunifanyia interview, walimwengu hao wa Instagram watanicheka hivyo.
Lakini miaka 10 kuna haki za kibinadamu. Kuna Rita pale, wanahusika na masuala ya kuna ustawi wa jamii. Wanabidi zitengenezwe mamlaka fulani hivi za wanaume ambao wanaishi na wanawake muda mrefu bila kufunga ndoa, wachukuliwe hatua. Miaka 10 si haba, takiwa ufunge ndoa. Kurupu la kutokea hapa. Nyinyi mmechuma pamoja nyinyi. Miaka 10 unajua mnaenda kuzeeka pamoja.
Labda nikwambie kitu, mimi naamini sana katika Mwenyezi Mungu. Naamini sana kila kitu anaandika Mwenyezi Mungu. Naamini pia nilivyozaa na Baba Jade ni Mwenyezi Mungu amepanga mimi nitakuja kuzaa naye, kwa sababu sio mimi wa kwanza, alikuwa na wanawake wengi, angeweza kuzaa na mtu mwingine, lakini kwamba ni andiko Mungu ameliandika. Kwa hiyo kila kitu mimi naamini katika Mungu. Yaani ndio maana nasema silazimishi, muda ukifika utafika, kama haikutokea pia sio risk. Mimi yote nitapokea.
Ishakuwa kwenye mjadala labda, vipi bwana tutafanyaje, mbona wenzangu wanaolewa, mbona watu wanaoa, mbona je, kukaa kwenye mjadala?
Hatujawahi kuongelea mambo ya ndoa, wala mimi sijawahi kukaa kufikiria eti kumuuliza swala la ndoa.
Kwa sababu huna shida ya ndoa.
Hata mimi mwenyewe yani sijawahi kukaa kufikiria hilo wala kuwaza eti kuanza kumwambia mwanamume hilo. Niko busy na maisha pia.
Ndoa sio dili. Wacha olewa kina Shilole.
Ndoa inakuja tu, kitu kinakuja tu chenyewe. Huwezi kukilazimisha. Yes.
Na inawezekana hapo sasa hivi mko kwenye ndoa mnaishi vizuri, mkafunga ndoa tu balaa.
Bwana, tuende maswali mengine.
Tubaki hivi hivi bila ndoa. Tuna amani.
Hey.
Moyo una amani zaidi.
Sina jibu.
Afanya kuoe.
Kwa nini watu mnaandamana mimi kuolewa? Kwani kwa nini? Kwani mimi kika hivi mimi nawasumbua nini? Kwa sababu kila mtu kuolewa, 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 kuolewa. Jamani, kila kitu kinapangwa na Mwenyezi Mungu. Ndoa ni riski kutoka kwa Allah. Naamini hilo. Yes, kikiwepo kitakuja tu.
Na wanaume ni wachache pia.
Muda ukifika watele.
Wanaume
Watele, wanawake watele tumejaa.
wakuoa wachache lakini.
Wapo wanaume kabisa. Wapo wanaume wenye hitaji wa kuoa. Wengi tu.
Ray anaweza kuwa na miaka mingapi sasa hivi?
Jamani, maswali kama moja hapendi miaka yake niitaje. Of course age imeenda.
Refresh.